Kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inasema kamati za bunge zakunjua makucha, vigogo wa taasisi mawaziri wahenyeshwa Dodoma, basi la abiria la teketea moto da la ua, Rais Magufuli ziarani Kenya, Viagra kiini cha kuua kaka kuona, 40 ya waliopewa mikopo vyuoni kimakosa imetimia. Na habari inayopatikana ukurasa wa 5 inasema msichana aliyeongoza matokeo darasa la 7 kutoka shule ya msingi Tusiime afichua siri ya mafanikio. Gazeti la Tanzania Daima, Lowassa, Sumaye, Mbowe waumizwa, serikali ya JPM yafungia yataifisha biashara zao. Na habari nyingine inasema TEF muswada wa habari uongezewe muda, basi la teketea kwa moto mmoja afariki, wanufaika mikopo elimu ya juu kuhakikiwa. Gazeti la Jambo Leo, nusu ya wanafunzi wakosa mikopo, wanufaika wa zamani 93,295 wachekechwa upya. Mambo manne kutikisa bunge linaloanza kesho. Kwa nini muswada wa habari usiende bungeni? Ni habari inayopatikana gazeti la Jambo Leo. Na watu 13 wajeruhiwa kwa ajali ya basi lori da. Tusiime yaendelea kutamba matokeo darasa la 7 yawa ya 5 kitaifa. Na gazeti la Zanzibar Leo, Zanzibar kufanya utafiti wa ukimwi, magendo ya mafuta yaitesa ZURA, na dada poa wa mnyima usingizi waziri Castico. Bodi ya mikopo yafafanua vigezo utoaji mikopo. Gazeti la Uhuru, pikipiki 5 za UVCCM zatoweka, 2 zatumika kama bodaboda, moja yauzwa, nyingine yatelekezwa garage. Wanafunzi wasio na sifa kusitishiwa mikopo. Na habari nyingine inasema watumishi 13 watumbuliwa, ajali ya basi lori ya acha simanzi. Magufuli ziarani Kenya. Na Justina natamani kuwa mhasibu mfanyabiashara, ni msichana aliyeongoza kitaifa darasa la 7 kutoka shule ya msingi Tusiime. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 7 gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania, vigogo 8 polisi watajwa kumrithi DCI. Maajabu ya basi lori da, wahariri wa uchana muswada. Wanafunzi elimu ya juu kilio mikopo. Na aliyeipaisha Tusiime atamani uhasibu ni msichana aliyeongoza kitaifa matokeo darasa la 7. Tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa inasema bodi ya mikopo yaweka dirisha la kukata rufaa ya mikopo litakalofanya kazi kwa siku 90. Lengo ni kuruhusu wanafunzi kuchallenge kutokidhi vigezo. Na habari nyingine inasema viwanda vya sukari kukua huku wawekezaji wakionyesha nia ya kuwekeza katika sekta hiyo. Serikali yapinga fidia ya bilioni 6 inayodaiwa na mmiliki wa meli iliyokamatwa kwa kuvua ndani ya mipaka ya Tanzania. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Yanga yaisogelea Simba na Omog wa Simba ataka magoli zaidi. Gazeti la Mtanzania, Yanga mwendo mdundo, Diana atwaa taji la Miss Tanzania 2016. Gazeti la Uhuru, Yanga ya randa mbao, Diana Miss Tanzania 2016, Ronaldo afanya yake La Liga, Rogers tutatwaa ubingwa kwa staili, Mourinho alimwa kadi nyekundu. Gazeti la Zanzibar Leo, Shaba yaonja ushindi, Kipanga yanyolewa, La Vista yaendelea kutesa soka la ufukweni, Yanga yaijibu Simba, IT kufanya bonanza la kuchangia wazee na yatima. Gazeti la Jambo Leo, mbao yake misumari mitatu, Diana Edward atoa taji Miss Tanzania 2016. Gazeti la Tanzania Daima, Pluijm aongeza kasi Yanga yaichana mbao shamba la bibi, Tambwe ampumulia Kichuya. Miss Tanzania 2016 yazua utata tena. Gazeti la Habari Leo, Yanga yaichana mbao, Bell aongeza mkataba Real, Diana Miss Tanzania 2016, kocha Liverpool hajaridhika na ushindi. Gazeti la michezo la Championi, Yanga raha, mechi 3 mabao 13. Oktoba 20, 2016, Simba 1 mbao bila. Oktoba 30, 2016, Yanga 3 mbao bila. Mavugo ajibu wapigwa marufuku.
Simba Sports Club. Wakili akwamisha kesi ya kesi. Simba sasa kila mchezo ni fainali. Yanga Sports Club ya msubiri Lwandamina amrithi Pluijm, Msuya ampa Tambwe ufungaji bora. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, bao la Sanchez laweka rekodi Premier, Arsenal yapiga pasi 22 kabla ya bao. Usimbeze Ronaldo utaumbuka. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, Yanga ya randa mbao, striker aliyetoa udenda Yanga atua na stand, msifananishe Simba na vitu vya kijinga. Ronaldo atabiriwa kumgaragaza Messi tuzo ya Ballon d'Or. Simba wajanja sana ise. Chokora ashinda Maisha Plus. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa anasema Ronaldo atabiriwa kumgaragaza Messi tuzo ya Ballon d'Or na Mourinho amvuruga mchezaji United. Kwa taarifa hizi basi tunafika mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema.